Kwa kumalizia mimi nataka dambala ili niondoke. Nataka dambala hilo la Azam yoyote tu ambayo kila ukiliangalia unasema da, vijana wa siku hizi kama wangekuta Azam hii. Japokuwa ya sasa hivi inafanya vizuri, lakini dambala la watu la Azam la miaka kadhaa tu nyuma, watu wajue kwamba huyu tunayemtazama hapa ni Dobi Mkongwe.
Unataka Azam wanakuja ligi kuu. Azam wanakuja ligi kuu. Captain John Bocco alikuwepo.
John Bocco Adebayo.
John Bocco Adebayo kwanza.
Mtu safi.
Mtu safi kanyoka, mtu mwenye mazingira yake. 4 na 5 Saidi Muradi Nyoni.
Erasto Nyoni huyo. Mumbi Bombi.
Erasto Nyoni Bumbi. Kuna watu Azam hiyo. Wana jamaa mmoja anaitwa, kulikuwa namba 6 wao. Namba 6 alikuwepo huyu nani wanamuita huyu Frank Dumayo Chumvi.
Chumvi.
Abubakar Sure Boy Story.
Ai, kistuli. Hatari.
Nazungumzia Azam kweli hiyo.
Azam kweli hiyo.
Wana jamaa mmoja anaitwa Musa Kipawa. Alikuwa anasoma Tegeta High School, ana upala hivi, baba mmoja alikuwa Ashanti.
Zamani ya Shanti United.
Ashanti United, baba ndio alipandisha Azam. Kizungumzia Azam hiyo. Azam wana watu kaka. Wana jamaa mmoja wa Zanzibar wawili wapo Zanzibar, wale washikaji walikuwa mawinga. Wamenitoka kidogo.
Zamani sana.
Mani sana. Azam kweli hiyo. Yaani nikizungumzia Azam.
Kutana nayo ufunge kweli viatu kamba zake.
Tena uje na akili timamu. Azam hiyo.
Piga vibaya unapigwa.
Hiyo 9 na 10 ya John Bocco Adebayo na Musa Kipawa.
Azam wanapanda ligi kuu na wanafanya balaa.
Wanafanya balaa, ndo baada hapo anakuja kuchukua kina nanilia Wawa.
Pascal Wawa.
Wawa.
Sawa. Basi
Wakina Sunzi Wawa. Anakuja kuchukuliwa huyu nani huyu wanamuita fundi wa boli huyu Ramadhani Chombo Lidondo.
Ramadhani Chombo Lidondo.
Chombo Lidondo.
Hivi aliwahi kupita Msimbazi huyu?
Huyo. Chombo Lidondo kapita Msimbazi akaenda Azam.
Kafanya sana balaa.
Kote kafanya mabala. Akizungumzia hivyo. Hiyo Azamu ya moto kaka, Azamu haishikiki. Ikaja hapo, ikaja Azamu akina Chilunda.
Shabani Idi.
Wakini Idi Chilunda ya zaidi, akaja Idi Kibwagile Inokiata. Hiyo Azamu ikawa haishikiki vile vile.
Moto mkubwa.
Hiyo Azamu winga zote zinatembea, wafanya kupishana vika gari za mwendo kasi. Ujue mkabenani wote wafupi vibelenge.
Wakienda mbele wapo wote, wakirudi nyuma wapo wote.
Hiyo nakutajia mpaka kocha. Kocha alikuwa ndugu yangu mmoja anaitwa Bwana Idi Cheche.
Kocha Idi Cheche.
Idi Cheche babu wa Azam huyo. Akiwa mwana ndugu yangu, blaza yangu mmoja tu Eli Mzozo, mlezi wa wana Ondo Ondo, kocha wa Fancy Ranger huyo.
Kipindi hicho hapo hiyo bado Azam haijampata bwana Ongala hapo.
Azam hiyo ninavyozungumzia, Azam ya moto, Azam haishikiki, anayekuja anakula 5-5 anakula 4-4. Hawachekeshi hiyo Azam. Katika namba 6 muda 8 Abubakar Sure Boy.
Ai.
Nyuma na Gray Morris, wana yule Yakubu.
Hatari tupu hiyo.
Golini wana nanili alikuwepo huyu nani golikipa huyu Mgana huyu Razaki Abaloa sio.
Abarola.
Anadaka kufuru mdadi.
Chini ya
Juu anaenda.
hatari tupu.
Azam haifungiki, Azam ana mawinga, juu ana mastrika. Hapo mkongwe kashaondoka. Ni Bocco Adebayo. Juu ana Daniel Yanga. Wana Coutinho.
Ai, hatari.
Hiyo Azam unavyozungumzia. Azam haishikiki hiyo.
Na hivyo ndivyo ambavyo tumekuwa na wakati mzuri sana na Dobi Mkongwe. Lakini kabla mimi sijamwaga, kuna kitu natamani aseme neno. Mpira zamani watu walikuwa na vipaji sana, kwa namna ambavyo tunasikia story ama historia za wachezaji na watu mbalimbali wa mpira. Labda tofauti na sasa hivi pia, lakini sasa hivi mpira umekuwa na thamani. Unasikia mtu analipwa mshahara milioni 30, milioni 40, signing fees inafika mpaka milioni 100. Wachezaji walikuwa wanacheza mpira Yanga Yanga kweli, Simba Simba kweli, watu wanaambulia mabati na vitu kama hivyo. Una lipi la kusema Dobi Mkongwe?
Mimi nalipi la kusema naro. Lakini ukiangalia zamani wachezaji walikuwepo. Hela hamna. Sasa hivi pesa ipo. Wachezaji ni mmoja mmoja sana.
Ujanja umekuwa mwingi.
Ujanja unakuwa mwingi.
Yaani unakuta timu ya mjini za mjini pale zina wachezaji wa kigeni 8 8, alafu wanakuja kufanywa majaribio na unaamini kabisa kwamba tukienda timu fulani tukamchukua mtoto fulani akaja hapa anacheza vizuri, lakini
Na sio kucheza. Na sio kusema eti vipaji hamna kihivyo, vipaji vipo, ila endapo mtu kunaingia analewa sifa fulani, unajua kosa sana kwenye mpira.
mmoja
Tayari sasa ile mbaya. Anakuja kusajiliwa mgeni akatolewa nyumbani hupo.
kwa sababu za sifa
Sina timu ya taifa. Sitaki timu ya taifa ifanye vizuri.
Kiasi unapata kumtaja mchezaji mmoja, mtu fulani hatari. Kwa nini wa nyumbani usiwe hatari wewe?
Kwa nini wa nyumbani wake?
Mimi nataka wa nyumbani wa wake, napenda sana wa nyumbani.
Ili tuwe na timu ya taifa
sana, najivunia na timu yangu ya taifa, najivunia wachezaji wangu kuanzia klabu, kimataifa, kwa watu waende mbali. Wanapanda pipa wageni tu. Si wenyeji tunaleta kwa hivi hivi. Hakuna mpira huo.
Kuna namna golini akikaa Mswahili unaweza kusema ah.
Kama mna guna kwa mgeni mnapata kumwamini.
Kwa hiyo itabidi zama hizo tuondokane nazo. Ili tutengeneze mpira mzuri hapa wa ndani, si ndio?
Sana. Sisi vipaji tunavyo vingi sana. Na tukisema, yani sisi tukisema tuandae timu. Na kingine kinachotuangusha sisi makocha.
Makocha wa timu yetu ya
Makocha timu yetu kwenye klabu ndogo ndogo hizo Tanzania. Wanatuangusha. Unakuta vipaji vipo.
Wanaviua. Mifumo ile ya kuwaingiza wachezaji wa kizawa kwenye
Wanaviua wenyewe. Tuwalazimisheni.
Yawe ni masharti kabisa, ni kanuni.
Na sisi tuwalazimisheni watoto tupate kucheza wakomae kwenye zile mechi.
Sio mtu anaitwa national yangu yani da.
Kwa sababu yule mdogo akipata nayo umepata, umejivunia mtu wangu mimi yule. Alafu sio kila siku utarajia yule atakuwa pale pale.
Kapita hapa.
Hamna, yule ataondoka. Hii ni safari ya kupata kumuonyesha wewe.
Kwamba kwenye safari hii Dobi Mkongwe nipo hapa. Lakini watoto tena wewe
Huyo mgeni huko kwao alishaonekana. Nyinyi ndio mmemuona huko. Kwa nini sisi huko na sisi kwa nini wetu Na si wetu akaenda kwao.
asionekane?
Sisi tupate
Akawa na yeye huko mchezaji wa kigeni. Hii tukiita national sasa tunajua kabisa kuna wachezaji wetu kadhaa wanacheza
tunaumiza akili na sisi.
Sahihi.
Mimi kaka mpira napenda sana vipaji. Mimi katika mtu naamini vipaji mimi. Na mimi wachezaji mpira wote wana Tanzania hii. Mpaka wale kwa nje ya mikoa uko wapi? Mimi wote wanangu. Big up sana.
Familia.
Napenda sana. Sije kusema eti namchukia mchezaji mimi simpendi. Sina huruka hiyo kwenye maisha.
Wote wanao.
Wote wanangu, ndugu zangu. Kwa kina Kaseke au sio kizungumzia kina Daniel Yanga, Ayubu Yanga, Emmanuel Martin, Yaya Zaidi Koroboy fundi wa mpira, Yaya Mbegu, Saidi Hamisi Ndemla.
Fanya kazi nzuri sana si pale miaka fulani.
Nasemaje ninavyozungumza wachezaji? Huyu Lidondo ukimtaka mwanangu sana mimi mwenyewe. Ukija huyu Dirunga. Wote washikaji zangu.
Kina Ndemlao.
Nasemaje? Wale kwa JKT Tanzania, sijui Mbeya City, sijui Kagera, sijui Ndanda, Lipuli. Wote mimi ndugu zangu Simba na Yanga, Azamu. Sina kaida kumchukia kwanza kwa timu B mpaka timu A. Wote mimi ndugu zangu.
Wote familia.
Wote familia.
Basi tukushukuru kwa muda wako, na kama Rai TV tukiwa tunapata nafasi mara kadhaa wa kadhaa tutakuwa tunakuja kukutembeleeni hapa kwenye Kabumbu Comedy, kijiwe chenu, kijiwe safi kabisa, na tutakuwa tunabadilishana mawazo na tunazungumza mambo mbalimbali. Asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana.